Leo nimeletwa na issue ya bursary. Najua mmeingoja kwa hamu. Si ndio? Tulia. Tulia. Sasa nyinyi mkiniuliza nimekuja na nini, hata mimi nitawauliza mumeniwekea nini? Sasa nitawauliza mumeniwekea nini? Nataka mwalimu aniwekee performance hapa nijue. Si ndio? Kwa hivyo wazazi, ninaanza ongea mambo mengi lakini ile ya muhimu ni ile imenileta, si ndio? So before tuongee mengine, leo nimeleta cheki ya bursary na tumesikizana. Kitu ya kwanza, school fees iko juu. Kwa hivyo tumefanya ukarabati kidogo, kwa sababu wengine wanalipisha 11,000, wengine kama hapa ni 13,500, si ndio? Kwingine ni 15,575. Lakini kwa sababu hatuwezi itoa yote irudi mahali nilikuwa nataka. Kuna mahali nilikuwa nataka. Tukasema kwanza tuanze kidogo na tu agree in the whole constituency, kwanza our day school zote tulipe 12,000. Kwa hivyo hiyo ndio tutakuwa tukilipa. Ya pili, first term kulingana na fee structure inakuwa na pesa nyingi ambayo mzazi anashindwa kulipa, na tunataka tuondoe hii ugonjwa ya kuwa na balances. Tunataka tuwe na zero balances ili tu maintain watoto wetu kwa shule. That's number one. Number two, huyu mwalimu hapa ako na 17 teachers wa BOM. Mshahara yao ikichelewa watalipwa na nini? Sinakuwa ni ngumu. Kwa hivyo hata yeye kuja kusomesha darasa hatakuwa motivated, atakuwa mtu demoralized. Kwa hivyo tukaagree ndio tu achieve our target, first term tuwe tukilipa 3,500. Tunasikizana? Ili na mimi nafanya juhudi sana, badala ya kuleta hii check second term, ile mlikuwa mnajaza walikuwa wanalipa ngapi? 5,000. Kwa hivyo imeenda down, si ndio? Ili na mimi ile nitaleta ninajaza inafika ile mungetoa kwa first term. Si ni ukweli? Kwa mtu yeyote ambaye amejaza bursary. Kwa hivyo first term tulipe 3,500. Second term tulipe 2,500. Third term tulipe elfu ngapi? Mbili. Lakini kuna condition. Si ndio wazazi? Kwa sababu yangu nitaleta yote ikiwa pamoja. Lakini yenu mnakataa kulipa. Na waliniambia tukiuliza kwa nini hawajalipa, tunangoja bursary ya Gachobe is a sure bet. Ya Gachobe is a sure. And now to be a sure bet, ndio na mimi nikupatie bursary form ujaze, kwanza ulipe 3,500 zako. Tuko pamoja? Na mimi niongeze zangu zile nitawaambia siku ya leo. Kwa hivyo kama hujalipa 3,500 hiyo first term, na mimi sitakulipia. Wale wanaomba, tunasikizana hivyo? As many as of that opinion say aye. As many as of that contrary opinion say nay. Ayes have it. The ayes have it.
Ndio? Kwa hivyo kwa mwaka huu ile pesa ambayo tuna release is 49 million 329,000 ambayo itaenda our day school and boarding school, universities and colleges. Na secondary school ndio imebeba pesa nyingi. Tukakuja na 3 categories ya hii bursary ambayo imefanya tufanye hii mahesabu. Tukakuja na watu tunasema ni special, wale ambao ni too needy, vulnerable, from wale wametoka ni orphans na hawa wote tukaweka category kando. Category ya pili, na hapo ndio tuko wengi, tunaita normal, ya mtu wote wa kawaida ambayo tunapiga jeki, naye tukaweka category nyingine. Category ya tatu tukaita multiple, na hii multiple ni kama hiyo normal tu, lakini wewe uko na wanafunzi wawili watatu. Kwa hivyo leo tukikupatia 5,000 na wanafunzi watatu utakuwa na 15,000. Lakini ile yako na mtoto mmoja atabeba ngapi? Lakini pesa imeenda na mtu mmoja zo. Kwa hivyo na yeye tukamweka category kingine, tukamnyonga kidogo. Kwa hivyo haitakuwa inatoshana. Kwa hivyo kwa mwaka huu wale ambao tunaita special category kwa day school tumewapatia 5,000. Wale ambao tunaita normal category, na hapo ndio mko, tumewapatia 4,000. Hawa wengine ni grupu kidogo sana ambao wako na 3,500. Kwa hivyo kila mtu ameongezewa, hajasahaulika. Kwa hivyo tukifanya hesabu rahisi, si ndio? Mtu wa 5,000 atalipa first term 3,000, second term 2,000, third term 2,000. Mtu wa 4,000 ndio atalipa 3,500, 2,500 na 2,000, si ndio? Mtu wa 3,500 atalipa 3,500, 3,000 na 2,000. But I'm very sure tukikuja hiyo miaka ingine haitaenda chini ya 4,000. Tuko pamoja? Na hii kidogo kidogo nimenyonga ili tusomeshe watoto ambao wameenda college. Because tulianzisha college yetu pale Kieni Kirengero ambao tunaita Subukia Technical and Vocational Training Institute. Tulipoileta hiyo shule, wale ambao waliapply walikuwa wanafunzi 300. But on reporting day, they only reported 32 students and we had 16 teachers, which means every teacher had 2 students. So we had to do a very vibrant campaign. A vibrant campaign ambao tulifanya na nyinyi siku mlipochukua bursary form. Si tulikuwa na hawa watu? Na nikasema kwa sababu wazazi wamesema wameshindwa kulipa 4,000 ya kuingia shule, mimi nitagharamia. Na kwa hivyo ile kugharamia ndio hiyo nimenyonga nyonga kwingine 500 ili tupate pesa ya hawa. Na tumetoa wanafunzi from 32. Today I'm a very proud person and very happy person kwa sababu the school has 487 students. Last week on Monday I was there in that school na niliwapelekea cheki yao ya 3.4 million, na sikuwapatia 4,000, niliwapatia 8,000.
Ofisi yangu pia ikatoa milioni 10, serikali ikatoa milioni 52 ili tuweze kujenga admin block mpya kule ikiwa na modern facilities. Kwa hivyo as we speak kuna project inaendelea huko ya 52 million, no 62 million ambayo tulianzisha on Monday, na kwa sababu ya watoto ambao wametoka mbali, in the next 2 months pia nimeweka pesa ingine nimetafuta, tutajenga hostel ya kubeba wanafunzi 600 ili yule mtoto ametoka Mbogoini, ametoka hapa na kwingine, si ataweza kutegemea hiyo hostel. Kwa hivyo ndio mnaona kwingine tumeguzaguza tukaweza kupata the 3.4 million ili tuweze kusaidia wanafunzi, na is one of the fast growing institute in the area. Kwa hivyo na nyinyi wazazi nawapatia changamoto, tupeleke wanafunzi ambao wamemaliza waende wakajifunze courses. We are being mentored by Aravist. Kwa hivyo iko haja ya kupeleka wanafunzi Aravist Nakuru ama Nyandarua na kwingine, si tunawapeleka hapa, na hiyo ndio tunapelekana nayo. Hiyo ni day school. Tukikuja boarding school, the special category tumewapatia 7,000 up from 5,000. Hiyo group ingine 6,000, ile ambayo ni wa kawaida. Universities na colleges special category tumewapatia 15,000. Normal category 8,000 and multiple category tukawapatia 7,500. Tuko na KMTC special category 20,000, normal category 15,000. Na mtaangalia muone KMTC tumewapatia pesa nyingi kwa sababu course ya medical imekuwa very expensive. Kwa hivyo ndio tumeweka pesa nyingi tukaangazia hapo ili hawa watoto waweze kusoma. Kwa wale watoto wazazi wako na watoto physically challenged, we call them special with special needs, tumewapatia 25,000. Na finally this year we have 45 students tumepatia total scholarship. Kwa hivyo hiyo ndio iko mwaka huu, na tukiwa na wanafunzi 693, shule hii tumepatia wanafunzi 501. Kwa hivyo niko na cheki hapa ya day school. Tulikubaliana pia tutafanya another bigger meeting na principals, administrators, stakeholder meeting, ili ya kwamba sheria ni mbaya, huwa inang'oa kahawa. Kwa hivyo ikikushika hakuna kupigia mheshimiwa, nilikuwa nimetuma mtoto yangu shambani akashikwa. Hakuna kusema mheshimiwa, mtoto alikuwa mgonjwa na mimi nikakuja nikashikwa. Lazima tuhakikishe kwamba watoto wana turn up kwa shule 100%. Kama serikali imetoa pesa and you have the advantage. During our days there was no bursary. During our days there was no, but today kuna bursary. And for example, this tabulation imepeana hapa, county government nao wakuja waongeze 2,000. Yako ni nini unalipa? Wewe ni nini unalipa?
Si ni kidogo sana? Kwa hivyo kuachilia huyu mtoto aonekanage huko nje inakuwa kitu kibaya, si ndio? Na nyinyi mkilipua school fees msome kama hamtaisoma tena ama namna gani? Sisi tuko na mawakili hapo, sisi tuko na madokta hapo. Huwa napenda kuongelelea madokta sana kwa sababu najua nikizeeka nitazeekea hapa na nitakuwa na diabetes. Wewe ndio utakuwa daktari yangu hapo. Wewe ndio utakuwa wakili yangu ukinipatia pro bono services hapo. Hiyo ndio inafanya sana niongelelee. Niseme pia mwaka huu, wasikia vizuri sana huko, nitanunua basi 4. Sasa simungoje basi. Najua hapo ndio mnategea, si ndio? Moja nitanunulia shule inaitwa St. Mark, iko huko Solai. Ya pili itakuja Kambazi Secondary School. Ya tatu, na hiyo kwanza ni immediately, inakuja Forest Hill. Ya nne itakuja Maryland. Si niliahidi? Kwa hivyo kwa sababu niliahidi lazima nitimize. Kwa hivyo any minute pesa ikiwa tayari nitakuja kama ninaiendesha. Nilikuwa nataka kuleta bursary check kwa hiyo basi, lakini sasa pesa ya development ikachelewa. Nikasema kabla pesa ya development ikuje, si kwanza niletaga hii cheki ya chakula watoto wakule. Kwa hivyo na hiyo ukiangalia hiyo pesa ya CDF na nini imefanya kazi ama haijafanya?